Yani mashabiki wa Simba leo mna furaha, kila shabiki ambaye unamuona anatabasamu au anasemaje ile kubatasamu, kutabasamu.
Ya, ni kweli, ni kweli. Kubatasamu.
Ni ushindi wa bao 7-0.
Yes, ni ushindi wa bao 7-0. Ni jambo la kuwapongeza kwanza wachezaji wetu kwa sababu tunaweza kusema kwa leo walikuwa wamejitoa kwa 75%. Imagine sasa wangejitoa 100%, mimi nafikiri zingekuwa goli 10.
Kwa nini mimi nilikuwa nashangaa wasijitoe tangu zile mechi za kwanza, wanaanzia pale na Raja Monastir, yani wanaanzia kule, ilikuwa wajitoe kama hivi, Simba tungeona mbali.
Ni kweli ukiangalia game ya kwanza tumecheza na Raja, wachezaji hata mudi zao hazikuwa vizuri. Nafikiri nahisi kulikuwa na changamoto katika uongozi labda, na ndio maana kulikuwa na ile mbilinge mbilinge. Kama ukiangalia tulikuwa tumetoka kwenye uchaguzi, kwa hiyo kulikuwa na mivurugano kidogo, lakini
Kumbe uongozi uko na vurugano, timu haifanye vizuri.
lazima, kwa sababu kumbuka hata wachezaji pia kuna viongozi ambao wanawapenda. Kwa hiyo sometimes mood inakata. Mfano mwenyekiti alikuwa anasema vibaya, kuna mchezaji ukute wana kidogo uhusiano mzuri, mood inakata. Kwa hiyo ukiangalia ile game tuliocheza na Raja, yani wachezaji wetu hawakuwa vizuri kabisa, lakini game iliyofuata tulioenda Uganda, sawa, tulicheza vizuri at least, japokuwa ndio hivyo tulibana sana, yani ile kutoboa. Ili game iliyofuata hapa pia na Vipers tulibana kweli kweli, tulishinda goli moja, lakini yani kwa mbinda, yani tunatamani mpira uishe. Lakini leo hii umeangalia wachezaji tangia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho watu wanapambana. Yani tumeshashinda goli 3, lakini mtu akikosa goli kizembe mchezaji ana mind. Yani tunatamani kama tushinde goli nyingi zaidi.
Robertinho alikuwa katika baadhi ya interview zake alikuwa anasema nipeni muda, nipeni muda, nipeni muda, mara baada ya mashabiki kumbeza muda ambao alisema apewe. Nadhani leo mmeona kwa kiasi gani?
Bado muda hujafika.
Bado kabisa
Bado kabisa, kwa sababu unajua tumeshinda goli 7 pia. Si umeelewa? Tusiziangalie sana zile goli 7 tulizoshinda. Tuangalie na mapungufu ya wenzetu. Maybe tungekutana na timu ambayo iko vizuri, sidhani kama zingekuwa 7, kwa sababu pia sisi tumefanya makosa mengi sana. Kuna muda wachezaji wetu, mfano naweza kumzungumzia labda Mohamed Hussein, yule Inonga, kuna muda tumeshinda goli kama 4 hivi, wanaleta masiala kule nyuma. Tungepata timu ambayo ni bora zaidi, Wanavimba, tungepata timu ambayo ni bora zaidi tungehukumiwa.
wanavimba.
Nakumbuka kuna game moja tulikuwa tunacheza na Galaxy nafikiri, sawa. Wakati huo tulishawapiga kwao, tukaja hapa. Tulikuwa na Morrison alikuwa anapanda mpira nini, mwisho wa siku ngoma ikafanya nini? Ikageuka. Kwa hiyo bado mimi natamani tumpe huyu kocha muda zaidi ili aweze kuweka mambo vizuri. Nafikiri msimu ujao tutakapo kuwa tunaanza ligi tutaanza naye vizuri, tutamjua vizuri, lakini kwa saizi bado.
Watu wengi wanamzungumzia Chama, lakini mimi nataka tumzungumzie Kibu Dennis ambaye mlikuwa kidogo mashabiki wa Simba kama hamna imani naye.
Of course mashabiki wengi wa Simba wamekuwa hawana imani naye, lakini mimi ndio mtu pekee ambao Kibu namkubali kwa sababu Kibu anakupatia vitu zaidi ya kimoja. Si umeelewa? Kuna muda alifanya mistake, alipiga back pass. Lakini kocha mzuri anakwambia kuliko upoteze mpira ni bora mpira mmiliki. Si umeelewa? Kibu alipiga back pass, sawa? Mashabiki wakaanza kumind. Wakati muda huo huo kabla hawajakaa chini vizuri ikapigwa penetration pass. Kibu akachomoka akaenda kutoa assist. Alafu akaanza tena kumshabikia tena nani? Kibu.
Umeona mkwaju wa penalty?
Yes, nimeuona.
Umeonaje?
Fresh, of course ilikuwa ni halali penalty ile, na ndio maana timu kubwa, umeelewa? Timu kubwa tengeneza nafasi, zeni kitu kinatokea. Kama ungekuwa uwezi kufika kwenye 6 au kwenye 18, maana yake hata ile penalty usingefanya, usingeipata. Simba wamefika na ndio maana tumepata penalty. By the way, yani imekuwa vizuri sana, umeelewa? Tumeshinda goli 7. Hata lile mimi najua wakati tumepata ile goli la pili kwa penalty, wale wapinzani wetu walikuwa wanafikiri wanaanza kusema oh, sijui labda tunabebwa si hivi na hivi na hivi, lakini tumeshinda 7. Ile goli moja lile tunawaachia, tuseme 6 bila.
Au mmepata kibonde?
Wanatamani kusema kibonde, wanatamani kusema kibonde, lakini game ya kwanza tuliocheza kwao walikuwa wanatucheka baada ya kufungwa goli moja.
12.
Kwa hiyo ile kibonde hawezi tena kusema ni game ya kisasi.
Oh, ilikuwa ni game ya kisasa.
Kwanza walipuuzwa wale.
Tumewalipia, tumeliwakilisha taifa vizuri.
Ingekuwa kibonde wangeenda shirikisho, sio klabu bingwa. Mtu yoyote anaenda klabu bingwa, huyo ni
Tumeliwakilisha taifa,
Giant. Kwanza anatakiwa atambue Horoya ni namba 13 Afrika, Yanga namba
tumeliwakilisha taifa vizuri kwa sababu watani
umeona?
30 ndio kibonde.
prove wrong.
Yaani mtu yoyote bingwa anaenda klabu bingwa, sio shirikisho.
Kama sidhani kama kuna timu ambayo ilishawahi pata goli 7 mashindano ya kimataifa tena CAF Champions League, tumeandika historia goli 7-0.
Mmeandika historia.
Sidhani kama kuna Timu ya Tanzania ishaipata hiyo kitu.
Na kesho Yanga anashuka dimbani dhidi ya Monastir.
Hao sisi hatatu
Twende tukauzungumzie mchezo huo.
Habari ya utopolo sasa
dada.
Of course ni kweli kesho Yanga wanashuka dimbani.
tuulize habari ya Simba. Tunafurahi habari ya Simba.
Sisi tulichokifanya tumewapa challenge kwamba haya ni mashindano ya kimataifa na sisi tupo klabu bingwa, nyinyi mko shirikisho. Kama sisi tumeshinda 7, hebu nyinyi mtashinda ngapi? Kwa hiyo hii ni challenge, nafikiri hata viongozi wao saizi wanalala wanaangalia namna gani wa kuweza kupata matokeo. Lakini nawashauri
Hizi salamu ilikuwa zipelekwe kwa upande wa timu ambazo mtakwenda kucheza nazo robo fainali, lakini naona unatuma salamu kwa Yanga.
Salamu hizi ndo waandishi uchwala wote. Waandishi uchwala wale wanaotuambia sisi wabovu ndo salamu zao ndo hizi.
kwanza hawa wenzetu, kwa sababu mpira unaanzia nyumbani kwanza.
Wale waandishi uchwala wale salamu zao ndo tumewapa hizi hapa.
Umeelewa? Katika nchi yoyote lazima kuwe na wapinzani.
Tumemfunga Giant wa Afrika namba 13 barani Afrika.
Na wapinzani wetu sisi ni Yanga. Kwa hizi kwanza tunawapatia salamu wao, waangalie kwamba sisi tumeshinda goli 7 klabu bingwa. Sawa, wao watafanya nini? Pili, tunaenda kuwapatia salamu wenzetu au wakubwa wenzetu, kwa sababu tuna wakubwa wenzetu, kuna Mamelodi, kuna Raja Casablanca, kuna Wydad.
Lakini kwenye wakubwa kuna mkubwa.
Ndio, na sisi ni wakubwa na ndio maana tupo top 11 ya Afrika. Umeelewa? Kwa hiyo ni wakubwa na ndio maana tupo katika mashindano ya Super Cup ambayo yanakwenda kufanyika nafikiri mbeleni.
Natamani nikuone mstari wa mbele kesho katika mechi.
Fanyia uchambuzi. Unajua mimi sio shabiki maandazi.
Uchambuzi unashangilia.
Hapana, mimi nitakuwa naangalia wapi wanafanya mistake ili hata tukikutana nao mbele nijue mapungufu yao yako wapi.
Wewe unakuja kuangalia mapungufu tu.
Mapungufu ili nikija kuongea hapa niwaambie kwamba ni of course ni wawakilishi wetu, lakini lazima mimi ninavyokuwa naangalia mpira hata leo hii sio muda wote mimi kazi yangu kushangilia.
Ni wakilishi wetu, tupo Tanzania.
Mimi nashangilia moyoni. Umenielewa? Mimi naangalia wapi tumepatia, wapi tumekosea, wapi pafanyiwe marekebisho. Uhakika tukicheza kimbinu, mechi inayofuata nina uhakika mechi inayofuata baada ya ile ya Mamelodi ya robo finali, na uhakika tunaweza tukafika robo finali.
Na umezungumzia kuhusiana na mbinu. Kocha kama ameonekana na mbinu ile ile ambayo kikosi kile kile, ameongezeka Kibu tu leo.
Ya ni kweli kocha bado ni mgeni, ana muda mrefu sana. Kwa hiyo ndo kwanza anajaribu mbinu zake. Na ndo maana kama umeona saizi anamuelewa sana Kibu. Anamuelewa Kibu kwa sababu Kibu anakupa vitu zaidi ya kimoja, anakaba. Kwa sababu kwa mfano ile game tuliocheza na Horoya kule kwao, alikosa goli 2 za wazi.
Kesho kwa sababu wanawakilisha taifa, tunawasapoti.
Kula nikwambie kitu dadangu. Kuna sisi kuna matatizo na furaha. Kuna yani kuna harusi, kuna vifo. Inabidi tujue huyu kesho akisikia bwana kwa yule jamaa kuna shida, hao watakuja. Wakisikia kwamba mwanangu yule labda anacheza hapa labda amefanya kitu kizuri watakuja, kitu kibaya wanakuja. Sasa huyu leo ameniuliza mtoto yuko wapi? Leo kama ningekwambia labda anaumwa simngehuzunika.
Kabisa kabisa.
Ina maana kwamba ndio upendo unapotokea hapo. Mpira sasa hivi natakiwa utukutanishe ili tujuane. Sio zamani ile mtu amevaa jezi kama yule mchanie Yesu, yule mchanie Yesu. Wale ni washamba. Wale ni washamba. Huyu unaweza kuta mamake mdogo, mamake mzazi Yanga. Mjomba wangu mimi sijui nani Simba. Tunatoka katika ukoo hizo hizo za Simba na Yanga. Kwa hiyo tupendane. Leo Simba kacheza mpira mzuri, mpira cha chando. Yaani leo unakula ugali bila hata sukari. Mbona soda ziko ndani?